Yapo mazingira kwamba ukienda nyama huwezi kula. Hilo ni kweli. Kwa mfano ukienda Mbeya, ukifanya mzao umelishwa nguruwe. Ukienda Iringa na sehemu zote hizo nimefika mimi najua.
Ukienda Mbeya,
Ukienda Mbeya ukifanya mzao umelishwa nyama ya nguruwe.
Iringa,
Iringa umelishwa nyama ya nguruwe au mbwa, unaweza kuwa umelishwa au nyani. Kwa hiyo mazingira pia yanaangalia kwamba unaona kuna baadhi ya maeneo ukifika, mfano mimi nishai kwenda Makete. Makete nishai kwenda kufanya dawa pale. Na hata tulivyofanya dawa pale tukaambiwa mji mzima Waislamu ni watano tu. Tena wilayani hapo. Imamu wa msikiti ndio shehe wa wilaya. Kwa hiyo msikiti siku ya Ijumaa watu wanaweza kaswali kwa sababu kuna wanafunzi wale wa sekondari ambao wametoka mikoa mingine ambao Waislamu ndio wanaweza akaja kuongezea safu, ila wenyeji ni watano tu. Tulifanya mkutano pale, lakini kuna mama mmoja wa Kikristo wakati tunafanya mkutano alikuwa pembeni kasikiliza, alikuwa akawa anauza mahindi ya kuchoma yale. Hivyo maliza mkutano mimi nikaenda kununua mahindi pale. Akaniambia, baba, yani mimi tangu nimezaliwa sije kuona Waislamu wanahubiri injili yao. Yani leo mara ya kwanza wanahubiri injili yao.
anahubiri Injili.
Sijai kuona hata siku moja yani. Yani leo nimefurahi kweli yani kuwasikiliza Waislamu wanahubiri injili yao.
Mchanganya.
Sasa mpaka mtu anasema injili yao, mara hajai kusikia huo.
Haelewi.
Na kuna baadhi ya maeneo hata ukienda Kilimanjaro kuna sehemu ukiuliza msikiti wa watu hawaujui. Ile useme kanisa la Waislamu ndio wanajua. Kwa hiyo kuna maeneo ya
Ulishapona chupuchupu kulishwa kitimoto?
bahati nzuri mimi huwa najielewa. Yaani mimi nikienda huwa vitu kama nyama nyama sana huwa kwanza lazima niangalie mazingira yakoje. Kwa mfano hata hapa hapa ukienda Kilwa. Kuna mwaka mmoja tulienda Kilwa, ilikuwa 2013. Tulienda Kilwa kwa kina Kingunge pale. Tulienda kwake kabisa kijijini pale. Tumefika pale tumekuta mji ule msikitini wanaswali watu watatu. Na tukaambiwa mji huu mpaka Waislamu wanakula nyama ya nguruwe. Hilo jambo mimi sikutaka kukubali mpaka kwenda kuhakiki. Kweli nikaenda nikaambia bwana, kama ni kweli Waislamu wanakula, mimi naombeni nifike sehemu hiyo ili nifikishe ujumbe. Nikapelekwa kwenye banda, ile banda limegaiwa vipande viwili. Upande wa mbele na upande wa nyuma. Nikaambiwa waliokaa mbele hao ni Wakristo tupu hao. Nakuta wanakula nyama na ni kitimoto pale. Waliokaa huko nyuma ni Waislamu wenzio hao. Mimi nikawauliza kweli pale kusalimia nao, kuuliza majina, naona wanatajia majina wote Wakristo.
Wakristo.
Jamaa akaniambia nenda nyuma huko, Waislamu wenzio wako huko. Kufika kule kule nawakuta, nikimuuliza mimi naitwa si Othman si nani si nani. Kaambia nyinyi Waislamu wa Kristo? Si wote Waislamu. Nikamwambia mbona mnakula nyama haramu? Wakasema sisi tunajua kwamba labda kula kwenye Uislamu kula nyama yani kitimoto kula hadharani ndio makosa.
Lakini ukijificha
Yaani ukila usipokula hadharani inakuwa halali.
kumbe Kilwa kitimoto wanatandika vizuri.
Nimekuta wanakula, hilo sio jambo nazungumza, nipo ndani ya funga, sio kwamba labda nataka nikupambe. Nipo ndani ya funga na Allah ni shahidi, funga yangu iwe shahidi kwa sababu tayari tushafunga mwezi mzima, sitaki kuongopa kwamba eti nikufurahisha niwafurahishe watazamaji kwamba nizungumze au kuwasingizia uongo. Hilo tumelikuta katika kijiji cha Kipatimo Kilwa, Kipatimo kwa kina mzee Kingunge pale. Tena kwa kipindi hicho hata mzee Kingunge hajafariki. Kwa hiyo haya nayazungumza katika kazi ya dawa, hapo tumefika na tukawaelewesha na tukazungumza somo hilo la nguruwe na uharamu. Na alikuja padri pale kwenye mhadhara. Kwa hiyo tulioyafundisha baada ya kutoka sasa ndio watu wakawa wameelewa. Kwa kadri tulivyotoka pale kuna watu walisilimu tukiwa pale, lakini tumeondoka na watu wameendelea kusilimu, na bahati nzuri tulikuwa na mawasiliano na viongozi wa pale. Kwa kuna baadhi ya walinganiaji pia walifika katika mji huo. Lakini sababu ya kwenda pale, kuna ndugu yetu mmoja tulikuwa sisi na mhadhara Bagamoyo. Tukatoka Bagamoyo tukaenda Msata. Msata tukaja pale picha ya ndege Kibaha. Kwa hiyo tukapigiwa simu kwamba kuna sehemu mnatakiwa kwenda. Kuna Muislamu mmoja anaishi Temeke, simkumbuki jina, lakini ni Mwarabu. Akawa na mfanyakazi wake wa ndani ambaye ni Muislamu, lakini kwao kule Kilwa Kipatimo. Sasa alivyoenda yule msichana, alivyorudi akamwona anaimba kwaya, akamwambia mbona unaimba kwaya? Akasema oh, mimi sasa hivi ni Mkristo mlokole. Nini kilisababisha? Akasema oh, walikuja kule walokole wakawa wanaombea ombea, na mimi nilikuwa naumwa na kichwa kidogo, nikaombewa kikatulia, wakanishawishi mimi nikaamua kufanyaje? Kuwa mlokole. Yule Mwarabu alikasirika, akasema sasa kama wewe umeshawishiwa tu hivyo, je, hao watu wa mji huo wakoje? Mimi lazima nipeleke timu. Yule bwana kweli alitoa pesa zaidi ya milioni 2. Akasema mimi natoa nauli, pesa ya kuacha nyumbani, nendeni mkafikishe ujumbe. Ikawa sababu ya sisi kufika maeneo hayo. Kwa ni kuonyesha wazi kwamba kuna baadhi ya maeneo ni kweli usile ovyo ovyo, kwa sababu hata hapo Kipatimo tumefika, ibidi tutafute mpishi, wakatuambia hapa mtalishwa nyama ya nguruwe, mkitaka hata nyama ya kuku mchinje wenyewe. Na hii pia tulivyofika Makete ilikuwa hivyo. Baada ya kutoka pale wilayani tukaja sehemu moja inaitwa Sikumbuki kama inaitwa Ikola, sijui kuna jina fulani hivi limenitoka. Kuna hospitali kubwa sana ya Wakatoliki pale. Sijui kama ni Wakatoliki au Anglikana, lakini inawachukua watu mpaka nje ya nchi. Ni hospitali kubwa sana. Kwa tulivyofika pale tukaambiwa kwenye huu mji kuna Waislamu wanne. Katika huu mji Waislamu ni wanne tu. Kwa hiyo mkienda kula hotelini, hoteli yoyote mtakula kama ni ng'ombe hajachinjwa, itakuwa ameuliwa tu, amepigwa marungu, mtalishwa hata nyama ya nguruwe. Kwa hiyo tukaambiwa kuna Mpemba mmoja ndio yuko kwenye hoteli hapo karibu na hospitali, yani nje kama pale Muhimbili nje kuwe na hoteli. Kaambiwa huyo Mpemba, huyo ndio Muislamu mwenzenu, mwende mkale hapo. Tukawa sasa tunatoka na gari yetu, nilikuwa mimi ni Shafi, ukimuuliza Shafi hilo jambo analijua. Nilikuwa mimi na Shafi hiyo. Tulienda pale kwa sababu tulikuwa tuna gari ndogo, tukawa tunaenda kula pale. Yule Mpemba naye akatuambia, jamani, mkikuta chakula kilichopikwa ndani ya hoteli, hata chips mkila ndani, kuku mkila ndani ndio halali. Ila chips zinazouzwa nje ya hoteli hazija, huyo nani, mkikuta nyama ya kuku haijachinjwa, nyama itakuwa mtalishwa nguruwe. Kwa hiyo tukawa sasa tuna masharti ya kula pale. Kwa hiyo mimi naamini baadhi ya mazingira ndio yanaweza yakawa yana athari hizo kulingana na watu, idadi na yani idadi ya watu waliopo pale ndio inaweza kaonyesha mazingira haya yanafaa kwamba ule nyama, mazingira haya hayaruhusu. Lakini kwa hapa Dar es Salaam sehemu kubwa, pwani hii watu tumezoeana. Sehemu za ni pwani, lakini sasa sehemu ile iko kidogo kama nje ya mji.
Lakini Kilwa si pwani.
Unaona, ni nje ya mji, alafu sasa kama imesahaulika. Kwa sababu Kilwa yenyewe ina mashehe wengi lakini huku mijini. Sasa hiyo ni nje ya mji hiyo. Kwa sababu Kilwa ina wasomi wengi mjini, tunapokusudia mjini. Lakini tunaposema Kipatimo ni nje ya mji kabisa. Kwa hiyo maeneo yale yana athari hizo. Kwa hiyo ndio hivyo. Hata baadhi ya maeneo Tanga pia kuna baadhi ya japo Tanga ina wasomi wengi, lakini kuna baadhi ya wilaya na vijiji ndani ndani huko. Mfano kama mimi wilaya iliyotoka ya Korogwe, kuna sehemu moja kuna kijiji kinaitwa Vugili ambao ndio asili hata baba yangu amezaliwa hapo. Lakini kuna kijiji kinaitwa Bagamoyo. Sasa hivi ndio tumeenda tumekuta msikiti, lakini kipindi hicho hata msikiti ilikuwa hakuna. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo humo tunakuta hata mfano mimi shangazi yangu, yani ambaye anazaliwa na baba yangu, alikuwa ni Mkristo. Ilikuwa tukienda kwake alikuwa anajua masharti. Kwa tukifika yeye anasema nendeni, mfano tukienda sisi anasema bana chukueni kuku mchinje wenyewe. Lakini kuna siku naye anafuga nguruwe nyumbani kwake. Kuna kaka yangu ambaye ni marehemu alienda na baba, alipofika pale wakakuta shangazi anasonga ugali ule wa muogo ule. Sasa vile vinguruwe vinaingia hadi ndani. Eti kachomoa mwiko kwenye ugali, anapiga, "Wewe toka, wamekuja Waislamu humu ndani, unaingia jikoni, toka, toka nje." Mwiko ule ule. Basi kaka yangu alizuga kama tumbo linamuuma ili mradi waondoke. Kwa hiyo mazingira hayo yapo, ila baadhi ya mazingira mengine, mfano kama ukienda Zanzibar, vyakula vingi ni halali halali. Mimi nimezunguka hii Tanzania. Kuna sehemu mimi nilienda, kuna mkoa wa Manyara, kuna sehemu moja tunaitwa Matui. Tulifika sehemu ile tumekuta Waislamu ndio wanachinja, yani hata wale wa makanisani wanawaletea Waislamu ili wachinje Manyara. Kwa kuna mazingira kama hayo, hata hapa mabucha mengi wanaochinja ni Waislamu. Na kwa sababu Mkristo anajua kwamba nyama ikichinjwa na Muislamu, Muislamu atakula, pia mimi sizuii kula na kula. Kwa hiyo ndio maana vinakuwa vyakula vingi vya halali. Kwa mabucha mengi hapa unakuta ya halali. Kuna mabucha kitimoto utakuta yamejificha na wenyewe wanaweka tangazo kitimoto, yani kiti cha moto. Ukila unaenda kukalia moto.